Na miongoni mwa alama ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizitabiri ya kuwa zitakapotokea ijulikane kwamba ala qiyama kiko karibu, Mtume alizungumza masala ya wuquu tanakuri baina nnas, kutafika kipindi watu watakuwa hawajuani. Ni nini maana yake? Maana yake kama wanavyozungumza ulama, kutafika kipindi watu wa familia moja, watu ambao ni aila moja, nasaba moja, watu ambao wametoka nyumba moja, kutafika kipindi watu hawa watakuwa hawajuani. Baba hamjui mtoto wake, mtoto hamjui babake, ndugu hamjui ndugu yake, watoto wa maammi hawamjui ammi yao, mjomba hawajui watoto wa dadake. Basi itatokea ukuu tanakur, watu watakuwa hawajuani mpaka watu watafika mahali wameketi mahali wazungumza, mtu atamwambia mwenzake, huyu ya kuita mjomba, huyu ya kuita ammi, huyu ya kuita shangazi, huyu ya kuita hivi, yule ya kuita vile. Yule anayeambiwa hawajui watoto wale, na wale watoto wanaosemekana wamuita huyu mjomba, na wao pia hawajui kwamba huyu ni mjomba wao, kwa sababu ya ile atanakur iliyoingia katika familia moja, katika aila na katika watu ambao wahusiana kinasaba. Zamani ndugu zangu, watu walikuwa wakijuana kwa nasaba, kwa majina. Watu walikuwa wakijuana mpaka katika kuieleza ile nasabu. Utamwona mtu akuelezea kwamba huyu na babu yangu au babu yake huyu na babu yake huyu walikuwa ni kadhaa kadhaa. Kwa hivyo ukiangalia ile nasaba ikifika kwetu itakuwa mimi na wewe ni kadhaa. Mambo haya zamani yalikuwa yakijulikana. Zamani watu walikuwa wana siku za kukutana. Zamani watu walikuwa wakikutana siku za Ijumaa. Siku ya Ijumaa familia nzima ya kutana mahali pamoja. Kuna nyumba yaitwa nyumba kubwa, na nyumba kubwa ni nyumba ya wazazi, ni ile nyumba ambayo watoto wamekulia katika nyumba ile. Zamani ilikuwa watoto wote ikifika Ijumaa, kila mtu na mkewe na watoto wake waenda katika nyumba kubwa. Kule katika nyumba kubwa watu watazungumza, watu watacheka, watoto watajuana kwamba kumbe huyu ndugu yangu, kwamba huyu ni kadhaa. Watu watakula pamoja mchana, watashinda mpaka jioni, kisha watarejea majumbani. Wiki nyingine, Ijumaa nyingine watakutana tena. Kwa hivyo watoto wale wanaokutana kila Ijumaa, mwisho wa siku watakuwa wamejuana, watakuwa wamezoeana. Kwa leo si aghlabia Ijumaa kukutana, lakini pengine watu hukutana Jumapili kwa sababu ndio siku ambazo watu hawaendi katika kazi. Zamani watu ambao hawakutani kila wiki walikuwa wakikutana angalau kwa mwaka mara moja au kwa mwezi mara moja. Zamani watu wakikutana siku za Idi, Eidul Adha, Eidul Fitri, watu wakikutana familia moja, wakila, wakicheka, wakichinja, wakizungumza, wakijuliana hali, watu waketi pamoja mpaka jioni. Leo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo yameondoka. Leo haya ni mambo hakuna tena. Leo ndugu zangu Waislamu, kila mtu aangalia nyumba yake, kila mtu yuangalia familia yake, aangalia maisha yake. Na ndiyo maana siku kukitokea msiba, watu wakikutana katika msiba ule, siku ile ndiyo watu watakuwa wakijulishana nasaba kwamba huyu na marehemu yule ni hivi, yule ni namna gani, kwa sababu ile wukuu tanakuri baina nnasi ishapatikana hivi sasa. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman asema, suila Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani saa, Mtume aliulizwa kuhusu qiyama. Faqala, Mtume akasema, ilmuha inda rabbi, ilmu ya qiyama iko na Mola wangu, la yujalliha liwaktiha illa huwa, hakuna atakayekidhihirisha qiyama ukifika wakati wake isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akamwambia yule bwana aliyemuuliza pamoja na maswahaba waliokuweko pale, Mtume akawaambia, walakin saukhbirukum bimasharitiha, lakini mimi nitawaeleza alama. Siwezi kuambia qiyama ni lini kwa sababu mimi mwenyewe sijui, lakini nitawaeleza alama za qiyama, nitawaeleza mambo mkiyaona mujue kiyama kiko karibu, kimefika. Mtume akasema, walakin saukhbirukum bimasharitiha wama yakunu baina yadaiha. Kisha Mtume akasema, inna baina yadaiha, hakika mbele ya kiyama, kabla kiyama kidogo kusimama, fitnatan wa harjan, kutakuwa na fitna na kutakuwa na mayowe, kutakuwa na vifo. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, alfitnatu qad arafnaha, fitna twaijua, falharju, je harji nini? Mtume akasema bilisani alhabasha, Mtume akasema kwa lugha ya Kihabasha, alqatlu ni vifo, watu kuuana. Na ndio mambo tunayoshuhudia leo. Tunazungumza mara kwa mara, leo vifo vimekuwa vingi. Hatuzungumzi vifo vya kilimwengu, angalia vifo vinavyotokea katika jamii yetu, vifo vya watu kudhuriana. Mtume asema alqatlu, alharju ni watu kuuana. Kisha Mtume akasema wayulqa baina nnasi attanakuru, kutatiwa kati ya watu attanakuru, kupingana, kutojuana. Mtume akasema fala yakadu ahadun ya'rifu ahada, haitokaribia mmoja yuwa mjua mwingine. Yani watu wataketi na hawajuani, watu wataingia gari moja wasafiri, kumbe uliyeketi naye jirani yako ni familia yako na humjui. Watu watakutana barabarani, watapigana vikumbo, kila mmoja amuonyesha mwenzake kifua, kumbe wampiga kikumbo mtu ambaye ni familia yako, ni jamaa yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hii au alama hii ni alama ambayo twaishi nayo katika ulimwengu wetu wa kisasa. Leo ndugu zangu Waislamu, kujuana, watu wajuana kimaslaha, watu wajuana kimanufaa, lakini kwa hakika ukiangalia utaona ile alqatia, watu kukatana, watu kutoelewana, watu kutojuana imekuwa ni wingi zaidi, na ndicho kitu ambacho kwamba kimeenea katika ulimwengu wetu.